Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chako cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu mambo kadha wa kadha yanayojiri katika soka, hususan ligi kuu ya Vodacom. Kama ilivyoada, unakuwa na mtangazaji wako Zainab Idi, ambaye hapa studio ninakuwa na wachambuzi wetu wa soka, na kikubwa ambacho tunakiangalia, tunakuwa na mada mezani ambayo wachambuzi wetu wanaijadili kabla ya kukupa nafasi wewe mtazamaji wetu kuijadili kwa vile ambavyo unavyoielewa. Kabla ya kukutambulisha mada ya leo, tupate wazamani wetu. Tukirudi nitakwambia nini ambacho tumekuandalia siku ya leo.
Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika 3 ukijiunga na Bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani wadhamini wetu Vodacom ambao kwa fursa yenu mmeweza kutupa nafasi ya kuwapa kwa takriban dakika 30. Tunaangalia katika usajili uliofanyika na mechi ambazo zimefanyika. Je, usajili umeweza kuakisi kulingana na vile ambavyo timu zimeweza kuperform uwanjani? Kama nilivyokuambia, niko na wachambuzi wetu wa soka, niko na Ali Mayai pamoja na Oscar. Kwanza heri ya mwaka mpya.
Mwaka mpya tunashukuru tumeuona. Kwa hiyo heri pia na wewe pia na watazamaji wetu tuwape heri ya kuona mwaka mpya.
Asante. Nafikiri tumeona mechi mzunguko wa raundi ya 8 umeanza baada ya ligi kusimama kwa kipindi fulani. Na kulingana na usajili ambavyo ulivyofanyika na kiwango ambacho kimeonekana kwa timu zilivyoweza kuchezaji katika viwanja vyote 7 ambavyo vilivyochezwa mikoani na Dar es Salaam, tunaona je, usajili na kiwango kichoonyesha kimeweza kuakisi na kutimiza matarajio ya mashabiki wengi kuona usajili umefanyika? Walitegemea makubwa sana katika mechi ya raundi ya 8.
Kwa kiwango kikubwa matarajio hayajafikiwa. Hayajafikiwa kwa sababu matarajio ya watu wengi hayakuwa matarajio halisi, kwa sababu hauwezi ukacheza mechi 7 alafu ukapata mapumziko ya wiki 7, alafu baada ya mapumziko ya wiki 7 ukasajili wachezaji 4, alafu ukafanya mazoezi ndani ya wiki 2, wiki 3 na baadhi ya mechi za kirafiki, alafu uje tofauti na vile ambavyo ligi timu ilikuwa inacheza mara ya kwanza.
Tukianza kuangalia kwa hii mechi iliyopigwa jijini Dar es Salaam kati ya raundi ya 8 ambayo mechi ya kwanza kabisa iliyopigwa Disemba 26 kati ya Simba na Kagera.
Simba na Kagera.
Tumeona kiwango alichoonyesha Simba na tumeona kiwango alichoonyesha Kagera ambao hawakusajili mchezaji yoyote. Tuna kitu kipi ambacho tumekiona pale?
Na hiyo ndio imeonyesha tofauti. Imeonyesha tofauti kwa sababu Kagera walikuwa wanacheza kama timu na Simba walikuwa wanacheza kama mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia upande wa Simba unaona kabisa kwamba uwezo wa wachezaji mmoja mmoja ni uwezo mkubwa, kwa maana ukiangalia kuanzia goalkeeper, fullback wa kulia, wa kushoto, wale kina Sserunkuma kule mbele, kwenye sehemu ya midfield kina Jonas Mkude, kwa individual player wana viwango vikubwa sana. Lakini ukija kwa timu ya Kagera ni timu ambayo imekaa kwa pamoja muda mrefu, inacheza kama kitimu, na hiyo ndio ileta tofauti kati ya hawa wanaocheza kwa mchezaji mmoja mmoja na hawa Kagera ambao wanacheza kitimu, ambao baadaye Kagera waliondoka na ushindi wa bao 1-0.
Oscar, tumeona viwango vya wachezaji wa kimataifa ambao Simba wamewasajili. Tuseme katika mechi ile kati ya Simba na Kagera tulitegemea kuona makubwa sana kwa Simba kwa sababu wao wana wachezaji wapya tofauti na Kagera. Viwango vya wale wachezaji kutoka Uganda.
Bado kwenye mazingira ya kawaida ni vigumu sana kuweza kupima ubora au kiwango cha mchezaji kwenye mechi moja, kwa sababu tunayo mifano mingi sana. Wapo wachezaji ambao kina Shiboli wakati wanasajiliwa na Simba kule walikotoka walionekana kufanya vizuri kwenye mechi ya kwanza, lakini alivyorejea hapa ndani alishindwa kufanya vizuri kwenye mechi ambazo alitumika. Kwa hiyo kwa haraka haraka huwezi kusema kwamba wamecheza vizuri au wamecheza vibaya, lakini kwa dakika ambazo wametumikia uwanjani mtu kama Dani Sserunkuma, pengine washambuliaji wanapata shida kubwa sana kwa sababu wanahukumiwa na magoli ambayo wanafunga. Sasa akionekana uwanjani amepewa dakika kadhaa na hajafunga bao, baadaye unaweza ukaona kama hajafanya vizuri, lakini bado ni aina ya wachezaji ambao naamini wakipewa muda wakaingia kwenye mfumo vizuri wa timu wanaweza wakaisaidia.
Kabla tujatoka kwenye timu zilizochezwa mkoani, katika mechi zilizochezwa mkoani, tukibaki hapa Dar es Salaam, kuna mechi ambayo ilipigwa siku ya Jumapili kati ya Yanga pamoja na Azam. Wote hawa ni washiriki wetu katika michuano ya kimataifa. Tumeionaje ile game, kiwango cha Azam, wachezaji waliosajili, tukija na Yanga?
Na yote imeonyesha makosa ambayo tulikuwa tunayazungumza, kwa sababu timu zote mbili zimeonyesha kwamba zimesajili wachezaji. Of course Yanga wamesajili wachezaji wa kigeni, I mean wachezaji wapya katika kipindi hichi cha dirisha dogo, wachezaji watatu walicheza siku ile, lakini Azam kwenye alikuwepo Brian Majwega, alikuwepo central defender Pascal Wawa, akawepo na nafikiri walikuwepo hawa wawili, lakini unaona makosa ambayo yanasababisha magoli 4 yanafungwa yote yanatokea kwenye sehemu ya central defense.
Pascal Wawa.
Magoli mawili yaliyofungwa Azam Yametokana na makosa ya central defense. Magoli mawili waliofungwa Yanga yametokana na makosa ya central defense na pamoja na usajili mpya. Lakini kikubwa ni kile kile kwamba ukiangalia Azam ni timu ambayo kabla ya hapo ni timu ambayo ilikuwa ina wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu katika sehemu ya ulinzi. Sasa anapoingia mtu mpya anahitaji kupata muda, pengine Pascal Wawa apate angalau mechi si chini ya 6. Wamecheza mechi za kirafiki kule Uganda 4, na of course sasa hivi wanaenda kucheza michuano ya Mapinduzi kule Zanzibar. Inaweza ikasaidia kujenga uzoefu, lakini si kwa kipindi cha muda mfupi kama ambavyo watu wengi walikuwa wanatarajia.
Hebu tutoke kwanza kidogo twende nje ya mikoa. Tumeona Mbeya City kwa mara ya pili, naweza kusema sababu toka waanze ligi mechi yao waloshinda dhidi ya Ndanda ni ya pili. Tumeona wamezinduka kutoka usingizini, au tunaweza kusema kwamba zimu ambalo lilikuwa linawatawala at least linaanza kuwaachia. Kwa performance walioonyesha na usajili waliofanya, Mbeya City wategemee kwamba sasa hivi wanaweza kainuka na karudi kwa walipotoka.
Kwa mtazamo wangu bado sio mechi ambayo unaweza ukasema kwamba Mbeya City sasa wamezinduka, licha ya kuwa walipata ushindi wa bao 1-0, kwa sababu jaribu kuiangalia Ndanda. Ndanda ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi kwenye ligi kuu ya Vodacom kuliko timu yoyote. Goli ambalo wamefungwa na Deus Kaseke ni goli la 14. Lakini pia unaitazama Mbeya City kama timu ambayo ina safu butu ya ushambuliaji kuliko timu zote.
Na hasa mwalimu wao Mwambusi aliwahi kukiri hilo.
Wamefunga bao lao la 3 pekee na wakitumia advantage ya ubovu wa walinzi wa Ndanda kuweza kujipatia magoli mengi, kitu ambacho sijakiona. Kwa hiyo mimi bado nataka niwaone kwenye mechi 2-3, pengine naweza nikaanza kushawishika sasa Mbeya City nataka kurejea kwenye ubora wake.
Mtazamaji wa East Africa TV, tupate maneno ya wadhamini wetu Vodacom kabla ya kuendelea na kipindi.
Empower inanisaidia kukamilisha mambo mengi sana. Unajua napoendaka Kariakoo, sometime nakosa hela huko, naanza nunua mzigo nakosa hela. Nakopa kwa Empower moja kwa moja inanisaidia.
Empower imenisaidia mambo mengi sana. Cha kwanza, Empower imenisaidia kupata mtaji wa kuandaa kazi zangu mwenyewe. Cha pili, mimi ni mkulima wa kisasa kupitia Empower. Do, yani hicho kitu napenda sana. Empower imeniwezesha.
Nahifadhi hela yangu kwa usalama zaidi na ninapata riba kupitia Empower.
Mkopo nimepata. Si unaona hata maendeleo ya saluni VIP nimefanya kupitia Empower, ni mkopo Empower nimepata.
Watu ambao hawajajiunga Empower kwa kweli wamechelewa. Na washauri yani watoke bila kuaga waje Empower wafurahie maisha.
Empower, fikia malengo. Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani Vodacom, kazi ni kwako, mtandao bora Tanzania. Sasa hivi tunaingia katika kipengele cha ujumbe wenu ambao mmetutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Na huyu wa kwanza anaitwa Mihudi Amidu, yeye anasema ushindani umekuwa mkubwa, hakuna anayekubali kufungwa kiasi hiki. Yanga, Mtibwa, Azam, big up kwa kuanza vema. Simba jipangeni.
Amezungumzia Yanga, Mtibwa, Azam, zote timu za juu na zote kwa bahati nzuri au bahati mbaya hazijapata ushindi. Zote zimedraw. Mtibwa wamedraw, Yanga wamedraw, Azam wamedraw. Kwa hiyo timu tatu za juu zote zimedraw. Kwa chini huku unaweza ukaona watu kama wale Mbeya City ambao ndio wameshinda, na unaona Polisi Morogoro pia nafikiri pengine wamejipanga vizuri, wameshinda kwa uongozi mpya na baadhi ya wachezaji ambao wamewachukua. Kwa hiyo nafikiri kwa timu za chini huku panaweza pakawa na mabadiliko kulingana na vile ambavyo wamesajili wachezaji.
Okay. Huyu mwingine anaitwa Muhidi Chendo, yeye anasema kutoka Mwanza, anasema yeye kama mdau hajaona mabadiliko yoyote na wala yale matarajio yake hayajafika.
Kuna uwezekano akawa yuko sawa kwa sababu tunasema mpira unahukumiwa zaidi na magoli. Sasa ukitazama mechi 7 ambazo tumetoka kuzishuhudia kwenye raundi ya 8 ni magoli 11 pekee ambayo yamefungwa. Sasa unapoangalia vigezo vya kukuonyesha mechi bora, wataalamu wanasema ni lazima kuwe na idadi ya magoli kuanzia 3 ambayo yanafungwa kwa mchezo. Sasa ukitumia kigezo hiki, maana yake ni mechi moja tu kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam ambayo ilimalizika kwa sare ya mabao 2-2, ndio angalau ilianza mabao 3 na kuendelea. Mechi ya Polisi ilizalisha magoli 2, goli 2-0. Michezo mingine yote iliyobakia ilisha kwa sare ya 1-1 au ushindi wa goli 1 na ile goli less dhidi ya kati ya Coastal Union pamoja na Tanzania Prison. Kwa hiyo kiujumla unapoziangalia hizo takwimu bado hazionyeshi kama tunazidi kusogea mbele na ligi inazidi kuwahamasisha watu kwa sababu watu wanataka kuona magoli. Sasa mechi 7 yanafungwa magoli 11 pekee.
Lakini ni pande mbili, inawezekana ikawa kwamba timu ambazo zilikuwa zinafunga magoli mengi zimeimarisha safu zao za ulinzi, ndio maana magoli, idadi ya makosa yamepungua, kwa hiyo magoli hayafungwi. Kwa hiyo kuna namna ya kuziangalia pande zote mbili.
Lakini pia
Unaweza ukatengeneza pande ya ushambuliaji, lakini mwingine akatengeneza pande safu yake ya ulinzi ili kupunguza magoli.
ndio maana Ali huwezi kuisifia timu ambayo haiconcede magoli mengi wakati haina uwezo wa kuweza kufunga, na ndio maana hata tunapoangalia goal difference, cha kwanza tunaanza kuangalia kwanza magoli ya kufunga, ndio tunapima kwamba timu inajaribu kwenda mbele kabla ya kuangalia magoli yenyewe imeruhusu magoli mangapi kufunga.
Kwa hiyo kuna maendeleo pia kwenye safu za ulinzi. Ni kweli, lakini katika hali ya kawaida kwenye kutengeneza timu watu kwanza wanaanza kwanza kuzuia kwanza waanze kuzuia, alafu baadaye ndio
Unaanza kuzuia kama Wataliano.
Sababu wanaweza wakajikuta wanashambulia afu wakazidi kufungwa.
waanze kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama timu haifungwi, ndivyo ilivyo. Kama timu haifungwi, kwanza inaanza kwanza kutokufungwa, alafu baadaye ndio inakwenda kufunga. Kwa hiyo kwa kiwango fulani kwa makocha wengi nafikiri wanaweza kuwa wamejikita kwanza kutengeneza safu zao za ulinzi, alafu baadaye ndio aende kwenye midfield na kuelekea kwenye ushambuliaji, ambako ndio principle ya kufundisha mpira.
Huyu mtazamaji wetu mwingine anaitwa Shakel Shabani, yeye anasema Yanga na Azam mabadiliko yameonekana na timu zao zinacheza kwa ufundi sana. Huyu wa mwisho anaitwa Arif Filipo kutoka mkoani Mbeya, yeye anasema mabadiliko yameonekana. Mfano mzuri katika timu ya Mbeya City ambayo safu yake ya ushambuliaji ilikuwa na matatizo, lakini kwa sasa kwa kiasi fulani wameweza kufanya vizuri, japo bado wana kazi kubwa. Baada ya kusoma meseji yako uliotutumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show, na hivi sasa tunaenda kuungana na mwenzangu Jonas Emmanuel aliyeko mtaani, ambaye naye amezungumza na wadau mbalimbali pamoja na mashabiki wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo mezani, pamoja na kuzungumzia mambo kadha wa kadha yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Na baada ya hapo tutakwenda kuangalia video yako uliotumia WhatsApp.
Asante sana Vodacom kwa kutuwezesha kufika hapa na kuzungumza wadau kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho tumekiweka mezani kwa siku ya leo. Tunachokizungumzia ni matokeo yaliyopatikana katika raundi ya 8 ya michuano ya ligi kuu ya Vodacom. Vilabu vingi vimecheza na matokeo yamepatikana, japo vilisajili lakini havijapata ushindi, lakini vipo ambavyo vilisajili usajili wa kawaida na vimepata ushindi. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel. Tunazunguka kuzungumza na wadau kuhusiana na kile kitu ambacho kipo mezani. Wadau wako wengi na yapo mengi ambayo utakayoyapata. Endelea kuitazama Kabumbu Show. Asante sana kwa kuichagua kuwa kipindi pendwa kwako.
Nimezungumzia Simba na Kagera. Kweli Simba wa kucheza mpira kweli, kwa kusema kweli, ila Kagera wamecheza mpira na Simba kucheza mpira, wao walijiamini kusema sisi Simba wakati wote tutashinda.
Magolikipa, kuna magolikipa watatu ndani ya timu ya Simba. Uwezo mdogo ama tatizo nini?
Uwezo mdogo kama Mapunda, uwezo mdogo, hana uwezo kucheza Simba pale.
Kwa pendekezo lako ni nani labda asajiliwe anaweza kuisaidia timu ya Simba?
Anasaidia Simba. Viongozi tu walipotea, magokipa walikuwepo, sema yule Manyika namkubali. Tupunguze wachezaji wa kutoka nje, tupunguze, tuweke wazawa.
Kwa jina naitwa Saidi Kinjimbi. Kutokana na matokeo ambayo yametokea, kila timu ilisajili kwa mategemeo ya kufanya vizuri zaidi, lakini matokeo ya mpira huwa yanatokea uwanjani,
Timu nyingi zilisajili. Je, zilivyokuwa zimesajili zinalingana na matokeo ambayo yamepatikana?
matokeo hayalingani, kwa sababu ukiangalia timu kama Simba ilisajili vizuri, lakini matokeo yake mwisho wa siku baada ya kufungwa, matokeo yamekuwa tofauti na matarajio yao. Yani timu kama Polisi wameongeza watu kweli, wale watu ambao wameongeza wamewasaidia.
Jina anaitwa Athmani Pili Mwinte. Kwa sisi washabiki wengineo tunaona labda kwa timu zingine zilizosajili kama vile Simba, washabiki wa Simba wengi sana wanasema labda viongozi wamesajili wachezaji sio, ila mi naona wakae tu watulie, tutashinda tu game, bado mechi ni nyingi.
Basi kama kawaida tunachokizungumzia ni matokeo ambayo yamepatikana katika michuano raundi ya 8 ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Anaendana na usajili ambao umefanywa kwa vilabu kadha kadha ambao vimesajili katika dirisha dogo la usajili hapa Tanzania. Yapo mengi yanazungumzwa na wadau wa soka, likianza na hilo.
Mimi naitwa Ramadhani Muhomo, ni mwanachama wa Yanga tawi la yetu Afrika Mburahati.
Usajili mliofanya unalingana na matokeo mliyopata mechi yenu dhidi ya Azam?
Kwa sisi Yanga usajili tuliofanya unalingana kutokana na nini? Katika miamba ya soka nchi hii kwa sasa tukiongea ni Yanga na Azam. Kwa tuna mchezaji mmoja kaachwa Simba Tambwe, kaja kwetu kaja kuongeza nguvu, na mwalimu kajua kumtumia namna kumpanga. Telela alikuwa pale kila siku na Maximo, alikuwa hajui kama kile ni kifaa, kashindwa kukitumia. Mwalimu kaja kugundua kama ni kifaa na kule watoto walikiona.
Kwa hiyo uwezo wenu mnakubali mko chini ya Azam. Azam amewazidi uwezo?
Hapana, mtu anaochomoa goli hakuzidi uwezo, na maana alikuwa ajitahidi achomoe goli kwa yule mtu alomfunga. Wito mkubwa katika klabu zetu za Tanzania hizi kwamba kikubwa zaidi washinda watu kupata uvumilivu. Unapochukua mwalimu unaangalia kosa la mwalimu au la wachezaji, yupi umfukuze. Sasa unafanya kosa usikimbie moja kwa moja kwa mwalimu. Kianga tulichogundua sisi kosa la mwalimu kutokana na mechi za nyuma, sio mechi ile ya kufungwa na Simba mtani jembe, hapana. Tuligundua mechi nyingi sana, lakini tunamchukulia muda tumwangalie. Sasa leo hii nimepata jibu kwamba nasikia kwamba Patrick Phiri Simba ameshamfukuza aondoke. Sasa unakuja kuangalia wachezaji wanavyocheza, jinsi Patrick Phiri alivyowafundisha ndivyo Lazima hicho kitu uangalie.
Naitwa Bashiri Janja. Mimi kwamba timu yangu mimi ni Simba, lakini sasa kwamba sisi timu yetu inafanya vibaya, kwamba viongozi wetu hawajui kwamba nini tatizo ni nini. Kama mechi ya juzi kwamba wachezaji wote sisi wapenzi tulikuwa tunawataka, naona wamecheza kwenye uwanja, lakini tatizo inakuja kwamba sisi tunafungwa au vipi bwana? Tukija kuangalia huku nyuma ugomvi wetu na hawa Ukawa, ndio inakuwa tatizo kwamba sisi tunafungwa kwa sababu ya Ukawa. Sasa Ukawa unaturoga sisi na timu pinzani inaturoga sisi. Je, sisi tutatoka kweli? Kwa sababu Ukawa wanapoingia uwanjani wanasema 1-1, wanasema 2-2, na kweli kwamba matokeo hayo yanatokea hayo 2-2. Sasa kwamba vijana wa Ukawa kiingia wakisema 1-1, na kweli bwana Simba na timu yote inatoka 1-1. Sasa tunaangalia, je, hawa Ukawa hawachezi? Hayo bwana, tunacheza, wanacheza wachezaji. Lakini sasa wakisema 1-1 inatoka ni vile vile 1-1. Sasa tunaona kwamba sisi tunafungwa bwana na hawa Ukawa, ingawa Veva anasema kwamba oh bwana Ukawa hawana kitu, lakini wale sawa wanakuwa hawana kitu, lakini kiutendaji wanajua.
Baada ya kumaliza kuzunguka mitaani na kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na kila ambacho tulichokiweka mezani kwa siku ya leo, kuna kila sababu ya kuwashukuru Vodacom kwa kutuwezesha. Asante sana kwa kuichagua Kabumbu Show kwa kipindi pendwa kwa wakati wako. Asante sana kwa kuichagua East Africa Television.
Mi kwa maoni yangu naona usajili wa dirisha dogo uliofanyika, mechi walizocheza ni chache mno kufahamu uwezo wa wachezaji. Angalau wacheze mechi kama tatu hivi au nne, ndio tunaweza tukafahamu uwezo wa wachezaji.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, umeweza kusikiliza na kutazama maoni ya wadau mbalimbali wa soka ambao walizungumza na wenzangu Jonas alipokuwa mtaani, pamoja na kuona video yako uliotutumia kwenye WhatsApp. Weekend hii ligi inaendelea katika raundi ya 9 na tunashuhudia timu za Azam, Yanga, Simba pamoja na Mtibwa Sugar zikiwa Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Mapinduzi. Lakini kuna baadhi ya timu ambazo zitaendelea raundi ya 9. Na katika mzunguko wa raundi ya 8 tumeona baadhi ya timu zikitoka kifua mbele na nyingine zikilala dolo. Miongoni mwa timu hizo tumeona Ruvu Stars akifungwa na ndugu yake Ruvu Shooting bao 1-0 Chamazi Complex. Tumeshuhudia Polisi Morogoro akiibuka na ushindi mnono wa bao 2-0 dhidi ya Mgambo JKT ya Tanga. Lakini mbali na hiyo, tukiachana na Mbeya City, tukiachana na Simba ambao wamepokea kipigo, tukiachana na Yanga, Tanzania Prison atakuwa dimbani, atacheza na Ndanda ambao walicheza wiki iliyopita, walicheza na Mbeya City na waliweza kufungwa bao 1-0. Tunautazamaje mchezo huu?
Ndanda ana kazi. Ndanda ana kazi kwa sababu bado yupo katika hali mbaya na ndio wako chini, wanabeba timu zote 13 na wanakwenda Mbeya kucheza katika mechi ya pili mfululizo, kwa sababu na Tanzania Prisons, kumbuka kwamba mechi iliyopita walidraw na ilikuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya Coastal Union, na wanafahamu kwamba kucheza uwanja wa nyumbani lazima uchukue pointi 3, kwa sababu mwaka jana waliponea chupuchupu kuteremka daraja. Kwa hiyo kwa mechi hiyo jinsi ninavyoiona mimi nadhani Ndanda wana kazi kubwa sana chini ya I mean dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya.
Oscar, Stand United iliweza kudraw na Mtibwa Sugar, lakini safari hii wanakutana na Polisi Morogoro ambao mchezo uliopita waliweza kuwafunga Mgambo bao 2-0. Je, tunautazamaje huu mchezo? Huku wali draw, huku wao walishinda.
Of course itakuwa ni mechi ngumu sana, hasa ukizingatia kwamba unapozungumzia Stand United, ukiachana na Ndanda ambayo imeruhusu kufungwa mabao 14, Stand ndio wanaofuatia wakiwa wamefungwa mabao 10 mpaka sasa. Kwa hiyo wanaenda kukutana na Polisi, timu ambayo inaonekana kuimarika kwa sasa, kwa sababu ukitazama mechi yao iliyopita wameweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini pia lazima usimame upande wa Stand, kwa sababu Stand ni moja kati ya timu ambazo hazijaruhusu kupoteza mchezo wowote ule ambao wamecheza ugenini msimu huu. Kwa hiyo bado itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.
Lakini tuna game ambayo naweza nikasema itakuwa ngumu kwa pande zote mbili. Tunaangalia Ruvu Shooting wameifunga, waliweza kufunga, waliweza kuibuka na ubao bao 1, na pia kuna Kagera ambao waliweza kuwaumbua Simba Taifa.
Bao 1-0.
Sasa tunaziangaliaje hizi mechi zote? Mechi iliyopita walishinda. Sasa hivi tunaangaliaje hii mechi?
Na hizi ni mechi ambazo ni mechi ni timu za katikati. Ukiangalia Ruvu Shooting ni timu ambayo miaka yote huwa inakuwa katikati ya ligi, kwamba huwa hawana nafasi ya kuchukua ubingwa na hawana nafasi ya kuteremka daraja. Kagera Sukari hali kadhalika. Kwa hiyo ni timu za katikati, lakini kwa dhamira ambayo mwaka huu wameionyesha kwamba na wao wanataka kuchukua moja kati ya nafasi ya kuwakilisha nchi, pengine itakuwa ni mechi ambayo ndio atadhihirisha mmoja wao, ndio atadhihirisha kwamba anaelekea wapi kati ya Kagera, kwa sababu Kagera ni timu ambayo imekaa pamoja na Ruvu Shooting ni timu ambayo inaundwa chini ya kocha Tom Alex Olaba. Kwa hiyo nafikiri kwa mechi hiyo pengine tunaweza tukaona taswira ya kile ambacho timu hizi mbili zinataka kukionyesha katika ligi ya mwaka huu.
Mtazamaji wa East Africa TV, hivi sasa tunaenda kumtazama King Kibadeni ambaye aliwahi kuwa kocha na mchezaji wa timu ya Simba Sport Club. Amewahi kufundisha Kagera Sugar na pia aliwahi kuwa kocha bora wa ligi kuu ya Vodacom, ambaye naye kwa nafasi yake ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mada yetu pamoja na kuzungumzia ligi kuu ya Vodacom hususan katika mzunguko huu wa 8 na baada ya dirisha la usajili kufungwa.
Basi kama ilivyokuwa ada, baada ya kuzunguka mtaani kuzungumza na wadau wa soka, lazima tupate maneno ya busara kutoka kwa wadau wakubwa, walimu na watu wengine wengi ambao wameshawahi kuwekeza katika soka la Tanzania. Hapa ni Abdallah Kibadeni, mmoja wa viongozi ama mmoja wa wadau wa soka la mpira wa miguu katika ligi kuu ya Vodacom. Amefanya mengi sana ambayo kila mtu anatambua kuhusiana na mchango wake. Hapa anazungumzia kuhusiana na takwimu yake aliyoiona katika ligi kuu ya Vodacom msimu 2014 2015, toka pale ilipoanza mpaka sasa. Maoni yake yako vipi, timu zimejipanga vipi, na hasa tutagusia na usajili ambao umetoka kufanyika hivi karibuni, bila kusahau raundi ya 8 ya michezo ambayo imechezwa, nayo atagusia. Usisahau mimi ni balozi wako kutoka mtaani Jonas Emmanuel. Yapo mengi yanayokuhusu wewe ndani ya Kabumbu Show.
Kwa kweli ligi ya mwaka huu mimi nachotaka kusema kwamba imeanza kwa kishindo. Kwa hizi mechi 8 walizocheza Mtibwa sasa hivi wanaongoza. Halafu ziko timu ambazo zimeonyesha tena katika hili dirisha dogo kuongeza wachezaji vizuri. Mimi nasema ligi bado ina moto wake na tungojee kwanza. Baada ya michezo kama mitatu, minne, mitano ndio tunaweza sasa tukasema ligi imesimama vipi. Tunaweza tukakuta matokeo ambayo hatukuyategemea, tunaweza tukazipoteza timu kubwa kubwa zisipate nafasi za juu zaidi.
Kwa hiyo swala la ubingwa kutoka nje ya Dar es Salaam linawezekana kwa msimu huu?
Linawezekana, lakini pia nayo si rahisi kwa sababu unajua watu wanasema uzee ni dawa. Uzoefu wa wenzetu, hizi timu zetu kubwa, kwa mfano huwezi ukaitupa sana Azam, huwezi ukawatupa hata Simba, huwezi ukawatupa hata Young African. Kipindi cha nyongeza ya wachezaji walioongeza Simba, unajua wameongeza wachezaji kama watano kutoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Halafu utakuta wale wachezaji watano, ule mmoja alikuwa bwana harusi akishughulika na mambo ya harusi, na wale wote wametoka sehemu moja. Mimi nafikiri hawakufikiria kwamba kutakuwa na kasheshe kama walilolikuta kwenye mechi ambayo waliocheza na Kagera Sugar. Kwa maana hiyo mimi nafikiri walilala kidogo, lakini wakiamka sasa hivi wakijipanga vizuri, mimi nasema wanaweza wakarudi kwenye sehemu ambayo tulitegemea wawepo.
Kitendo cha kutokudumu na walimu wao ndani ya vikosi unaichukuliaje kama wewe ambaye ni mkongwe umekaa katika timu na ulishacheza mpira, kwa kweli hadi sasa unaichukuliaje swala?
Hilo ni tatizo, lakini sasa mimi nasema si kwa Tanzania tu, sema duniani, kwamba sisi coaches huwa tunaajiriwa ili mradi tujiandae kufukuzwa, maanake tunategemea, yani kikubwa kinachotegemewa ni matokeo. Sasa kama matokeo hayaridhishi, lazima dhuruba kama hiyo ikukute mwalimu. Lakini sasa nachotaka kusema kwamba hebu tujaribu na sisi tusige basi wenzetu wavumilivu kidogo, tutizame. Unaweza mimi kwa mfano nilipokuwepo wakati nafundisha Simba, nilimaliza mzunguko wa kwanza tukiwa watu wanne, lakini watu waliona sijafanya kitu wakaniondoa, na mimi nikakubali, wala si tatizo. Mimi nafarijika sana kumuona kama hivi Mkwasa anafanya kazi na Young African. Ukimkuta kule nani Maximo naye anafanya kazi na timu yake. Tunaweza. Sasa na wapo, sio sisi tu peke yetu, wapo wengi, tuwaamini, tuwape nafasi.
Moja ya vitu ambavyo vinaaminika nchini hata ulimwenguni ili soka lizidi kuendelea ama wachezaji wazidi kuboreshwa ni uzalishaji wa vijana, na tayari una process ama una mbinu ambayo unataka kuanzisha ya kuanzisha academy ambayo itakuwa chini yako wewe mwenyewe. Mipango yake iko vipi ile?
Mipango inaendelea vizuri, na kama nilivyosema, niliamua mimi mwenyewe niliamua tangu awali kwamba maisha yangu yataendeshwa kwenye soka. Nitacheza, nikishacheza nitafundisha, nikishakufundisha sasa nitabaki kufundisha hata watoto. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba soka bila vijana hatuwezi tukaendelea. Na si soka tu, jambo lolote lazima tuwe na vijana. Na uwanja tayari upo pale, watu wanaweza sasa hivi vijana wanacheza cheza. Kuna hostel ambayo bado kidogo nimalizie, ishaikaa mahali pazuri. Pale kuna academy, kuna nursery school ipo inafanya kazi sasa hivi, ni King Nursery School.
Inaitwaje Jonathan? Basi yapo mengi ambayo yamezungumzwa na naamini umejifunza vingi sana kutoka kwa Abdallah Kibadeni kuhusiana na kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia mimi naye. Asante sana kwa kuichagua Kabumbu Show, asante sana kwa kuichagua Vodacom. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel. Turudi kwake Zainab Wede, ana mengi ya kuendelea na wewe.
Huyo ni Abdallah Kibadeni ambaye alikuwa anazungumza na mwenzangu Jonas Emmanuel.
Kwa nafasi yake ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mada yetu pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla. Kwa uchache, Oscar na Ali Mayai, mnamalizia vipi mada yetu ya leo?
Kimsingi kwamba watu matarajio yalikuwa nayo makubwa kutokana na hili dirisha dogo la usajili hayakukidhiwa kwa sababu haukuwa na uhalisia wowote. Usajili unahitaji muda. Unapomsajili mchezaji angalau anatakiwa kukaa angalau hata miezi miwili, miezi mitatu ndio aanze kwenye ligi. Lakini kwa huu utaratibu ambao umetumika sasa hivi na watu wanatarajia matokeo ya hapo hapo, bado matarajio hayakuwa halisi kama pengine watu ambao walikuwa wanafikiria.
Oscar, unasemaje?
Ya, na mimi nataka nizungumzie upande huo, lakini kwenye upande wa kwa sehemu ya pili, kwa sababu tunaiona timu kama Coastal Union imetoka kumpoteza kocha wake Yusuf Chipo ambaye amerejea nyumbani kuifundisha AFC Leopards, na nafasi yake imechukuliwa tayari na James Nando ambayo ameiongoza timu kwenye mchezo wa kwanza, wameweza kutoka sare. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans nayo ilifanya mabadiliko, tayari tunamuona Hansi amerejea, na angalau sasa ule mpira ambao pengine wanajangwani walikuwa wanaupigia kelele unaonekana sasa unaendelea kurejea. Kwa hiyo ni swala pengine la kusubiri tuone kwenye michezo miwili mitatu minne ambayo inafuata, kuna uwezekano mkubwa sana tukaanza kuiona picha halisi.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zainab Idi, nikiwa na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Ali Mayai. Tunakuacha na mchezaji wa wiki.
Ongea bure. Vodacom kwenda Vodacom, ufurahie uhuru wa maongezi baada ya dakika 3 ukijiunga na Bonga bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Vodacom, kazi ni kwako.
Kwa jina naitwa Jeremia Juma Ali Mgunda. Nacheza namba 7 katika timu ya Tanzania Prisons. Mpira nilianza shule ya msingi Mloa Itigi kule Singida, ambapo nilipomaliza nilihamia Iringa. Hapo ndipo nilipoanza mpira wa ushindani, kwa sababu nilichaguliwa timu ya vijana ya under 17. Baadaye nikachaguliwa timu ya mkoa wa Iringa, ilikuwa mwaka 2007 Safari Lager kipindi kile. Timu ya nje napenda Chelsea. Chelsea nawapenda kwa sababu kuna mchezaji ninayempenda anaitwa Eden Hazard, ambao anacheza nafasi ninayocheza mimi na vitu anavyofanya napenda hata mimi niwe nafanya uwanjani, ndio anayenivutia. Na mwalimu aliyegundua kipaji changu ni Mwalimu Dudu, yeye anakaa Iringa, ni askari naye, ndipo aligundua kipaji changu katika mashindano ya Coca-Cola, ndio aligundua kipaji changu mwaka 2007 hiyo hiyo. Nilipotoka kule Coca-Cola ni kuja moja kwa moja nikapandishwa timu ya mkoa ya Iringa. Katika ligi ya Vodacom, mchezaji anayenisumbua kwa nafasi yangu ya winga wa pembeni huwa anapokutana na Oscar Jeshua huyu, manake yeye huwa anatumia nguvu sana, kwa hiyo inabidi nitumie akili nyingi sana kumpita yule jamaa. Na pale katikati muda mwingine anacheza kama winga midfield, nikikutana na wale wakina Nyonzima au Dumayo ndio huwa wananisumbua sana. Siku ya huzuni yangu ni pale nilipofiwa na bibi yangu, kwa sababu bibi yangu yeye ndio tulikuwa tunakaa naye nyumbani muda wote kuliko mama. Mama alikuwa kazini sana, tulikuwa tunashinda na bibi na yeye ndio niliyomzoea. Kwa hiyo alipofariki ilikuwa pigo kwangu. Na furaha katika maisha yangu ni pale nilipofunga ndoa na mpenzi wangu Emi, ndo furaha yangu kubwa kwangu. Matarajio yangu ya kimaisha ni kuwa na familia bora na maisha mazuri, na matarajio ya mpira ni kuifikisha timu mbali.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.